Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu karibu tena mpenzi mtazamaji katika mfululizo wa vipindi vyetu vya Jifunze Qur'ani kwa njia nyepesi. Utakuwa nami leo katika kipengele hiki cha Jifunze Qur'ani kwa njia nyepesi, Ali Muhammad bin Abi Bakari. Karibu tuwe pamoja. Na leo tuna somo la 28. Mpenzi mtazamaji, leo tena kwa mara nyingine tumekuletea zoezi la kufanya. Tufanye pamoja zoezi hili ili tuweze kuyabakisha yale ambayo tumeyasoma tangu tulipoanza katika somo namba 1 mpaka tulipofikia somo namba 8. Nimekuletea zoezi la kufanya. Namna ya kufanya zoezi hili, chukua kalamu yako na karatasi, andika herufi moja baada ya nyingine mpaka mwisho. Lakini sasa namna nzuri, kila ambavyo utaandika utakuwa unatamka. Kwa mfano, kuna neno kutiba lile pale, kutiba. Ukiandika ku huku unaitamka ku ti ba, kila herufi unayoandika huku unaitamka. Andika kwa mpangilio mzuri kabisa na soma kwa sauti, na inshallah Mwenyezi Mungu atatutangulia na tutafahamu vizuri somo letu. Hatimaye tutakuja kuisoma Qur'ani kwa uzuri zaidi. Nikupe nafasi hii uweze kufanya zoezi hili. Inshallah tutakutana baadaye. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.